Kule mambo mengi bwana, bado hatujamaliza marekebisho.
Unaona?
Ya hapo hapa ndio sehemu ambayo mtakakaa hapa na huyo kilagosi mwenzio ambaye chukua. Sawa.
We baba wewe, huyo sio kilagosi. Ni binadamu mwenzako.
Mimi simuelewi kiufupi. Mwenyewe ndo kama hii hapa nilokuambia nitakufanyia surprise.
Ni nzuri hata hivyo.
Ya au unaponaje mke wangu?
Pazuri.
Hapa ni mandhari ya nje. Nahisi bado hujaingia ndani. Cha kukusihi zaidi. Kule nimekuhamisha, siwezi nikakwambia ni kwa sababu gani. Nimekwambia kuna marekebisho. Lakini pia kwa ndo kama hivyo. Hapa uwe huru.
Sawa.
Ya. Unaweza kuingia ndani kwa kuangalia mazingira.
Haya.
Samahani kidogo. Samahani kidogo.
Okay.
Hivi juzi wakati narudi nyumbani sijakukuta nyumbani. Labda unaweza kunipa sababu ulikopo wapi?
Hamna blaza, nilikuwa nimetembea tu kwenye mzunguko wangu wa kawaida. Sikuenda sehemu yoyote.
Una uhakika?
Nina uhakika blaza.
Una uhakika na unachokiongea?
Kabisa ni. Nilikuwa tu nanyosha miguu kwa sababu nimeona nimekaa mpweke pale.
Kuwa makini kijana.
Haina shida.
Nimekukubalia kukaa ndani kwangu, sio ulete masuala ya ajabu ajabu, sawa? Ndio maana nimeamua kuwatoa kule niwalete huku.
Ndio blaza.
Maana kuna marekebisho yanafanyika kwenye ile nyumba. Kwa mimi ninachokuomba kijana, kuwa makini, kuwa mwaminifu.
Ndio.
Mke wangu sijajua kakuokotea wapi, sawa?
Ya.
Lakini mimi nimekubali kwa ajili ya mke wangu, si ndio? Kwa hiyo ninachokuomba, kuwa makini bro.
Ndio. Ndio.
Vitu unavyotaka kuvifanya unaweza ukaja kuumia baadaye sana.
Ndio blaza.
Nahisi nakurudia tena, nimekubali kukaa nawe kwa ajili ya mke wangu, japo sijajua makubaliano yenu wenyewe mmekutana wapi. Sasa ila ninachokuomba,
Jamani, sasa mbona mwingine ndani?
hamna kidogo, kwa naongea na familia yangu hapa. Si unajua sasa hivi ni mwenzetu wako kwenye nyumba hii eh? Au unasemaje ndugu yangu?
Ndio blaza kabisa.
Sawa sawa, hamna shida.
Sawa.
Haya basi mzuri.
Sawa sawa. Mke wangu, vipi?
Safi.
Naona fanya usafi.
Eh, nafanya fanya safi.
Lakini mke wangu, kama mimi simuelewelewi ujue.
Hayo ni maneno yako tu.
Okay, sawa, hamna shida. Ila nimekwambia tahadhari.
Haya, kazi njema. Haya. Mwanaume mwenyewe sijui anafanya kazi gani?
Ah, vipi shemeji?
Safi. Vipi? Mbona kwa?
Hamna, nilikuwa naangalia sehemu ya maji ya kunywa wapi? Kumbe eh.
Sema kunywa nini?
Ah, haina shida. Ah,
Sasa unasema unakunywa maji ya kunywa uko wapi?
hamna shida. Ah, unasema
Shemeji, hebu subiri kwanza.
unataka kusema nini shemeji?
Mimi ninachotaka nikwambie.
Ongea sasa shemeji. Naona tunataka kushikana.
Shemeji, sijui utanielewa.
Unataka kusema nini shemeji?
Shemeji, mimi nimetokea kukupenda.
Unataka kunipenda?
Sasa hapo unashangaa nini?
Sasa wewe una mume wako.
Mimi simuelewi elewi tu.
Sasa imetokeaje kunipenda mimi wakati una mume wako na tunaishi humu ndani? Akijua itakuwaje?
Wewe kikubwa tu simwambie.
Okay.
Vipi ile kazi nilokupa imekuwaje?
Ah, ile kazi ulionigaia nimefanikisha bro. Ushahidi wote upo humu.
Okay, hebu tuone.
Huu hapo ule wa kwanza, huu hapa huu.
Eh.
Eh.
Ah, hawa washikaji mbona ni wanyama kiasi hiki? Hawa wanabidi kweli wahukumiwe.
Ah, kweli.
Okay, sasa sikiliza, ngoja. Ngoja nirushe hapo mara moja.
Ah, fresh bro.
Sasa sikia, mimi sina muda. Sina muda kwa sababu kule nimetoroka ndani mara moja. Sasa nisikilize.
Eh.
Endelea kumpeleleza mmoja mmoja, kila wanachokifanya niletee mimi. Sawa?
Sawa.
Kwa sababu mimi uwezo wa kutoka pale mara kwa mara sina. Kwa hiyo ndio maana nikutumia wewe uwe spy wangu, naletea mimi taarifa zote. Sawa?
Ndio.
Shika. Ngoja nikuangalie, subiri nikuangalie chochote kitu hapa. Niweze kukugeia. Shika hii. Hiyo ni 20,000.
Eh.
Fanya kazi yako kwa weledi. Fanya kazi yako kwa akili. Take care.
Sawa bro.
Yes.
Yes.
Botnei.
Asante.
Nakubali kijana.
Ah.
Yes. Madogo. Ushahidi acha nikamtumie bosi. Eh, hello boss. Yeah. Ah, nishapata information kadhaa. Yeah. Yaani huyu jamani hatari. Kama ulivyosema ndo vile vile. Ndio bosi. Ya, nilimfuatilia nikakuta anaongea na kijana mmoja hivi. Anampa kazi. Ndio. Eh, alikuwa anapa kazi ya mauaji. Nahisi kuna mtu anaenda kumteka. Ndio. Ila niliona wawili. Ila nahisi katika ile kazi nahisi kuna bosi wao, kama sio yeye bosi. Eh, hapa ndo nimejificha kwa pembeni ndo naongea na yeye, wapo ndani. Ya. Ila bosi kama sasa hivi simu yake anaanza kunisisi vibaya hivi. Eh. Okay bosi. Sawa, nitazidi kuongeza umakini. Ndio. Haina shida kwa bosi. Nitafuta wakati mwingine.
Alan Beats.
Isaac on the beat.